Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Wachungaji wengi leo hapo wana shida ya hawajaachilia. Umejeruhiwa, umeumizwa na baba askofu, umeumizwa na aposto, umeumizwa na mtume na nabii ambaye umejitoa nguvu zako, muda wako, halafu dakika za mwisho unapigwa teke, unanyang'anywa kanisa, unanyang'anywa vyombo, unafanyiwa vitu vya dhihaka mpaka unasema jamani, Mungu, hebu angalia Mungu, kweli hii ni haki? Nimefanya kosa gani? Nimefanya kosa gani mpaka nimenyang'anywa kanisa? Nimefanya kosa gani mpaka nimefanywa hivi? Unasikia hali ya uchungu ndani mwako, na ile hali ya uchungu ndani yako inakwambia tafuta na wewe kitu cha kumfanyia, umuonyeshe action. Umetoka. Inawezekana hata umeanzisha kanisa, inawezekana hata uko mahali unaendelea na huduma, lakini hujaachilia. Hujamwachilia babako wa kiroho. Kila ukitembea you speak bad things about him. Hujamwachilia. Mtu akikwambia hebu niambie historia ya huduma yako. Hii huduma hii ashukuriwe tu Mungu. Lakini unamfahamu bishop fulani? Pale hamna kitu. Yaani yule sio mtumishi. Yule ana biashara zake tu. Wengine wanasema yule mchawi, yule nani? Mwachie Mungu. Uchawi wake mwachie nani? Amshughulikie yeye. Mwachilie, we mtoe. Usitembee na furushi la mtu. Furushi la mtu halitakuza huduma. Kila ukipiga magoti kuomba, furushi linatangulia mbele. Unaingia tatu kavu. Wengi tunafunga, lakini kumbe mfungo yenyewe ni trash, inakuwa ni takataka. Kwa sababu unafunga na kuomba huku ndani umembeba baba askofu.
Mimi naitwa Mchungaji Linus Amosi, natokea mkoa wa Mbeya, wilaya ya Mbarali, kijiji cha Chimala. Lakini kweli nilivyofika hapa, walichoniambia ni kama hawakufikisha vizuri. Yaani nimekuta ni zaidi ya walivyoniambia. Kwa kweli kila mwalimu aliyefika mahali hapa akafundisha, hakuna aliyefundisha chini ya kiwango. Wote wamefundisha vitu vya kama mtu akavitendea kazi ni vitu vya kumsaidia.
Mtumishi wa Mungu ni mwajiliwa wa Mungu. Hata kama amekosea, mwachie mwajili wake. Hata kama amekusema vibaya, amekufanyia nini, amekukandamiza, amekuonea, wewe kama wewe usichukue nafasi ya yule mwajili wake ya kumuondolesha kazi. Huyu hafai kuwa mchungaji, hafai kuwa mtumishi, na mtupa kule. Fanya yanayokuhusu, yasiyokuhusu yaache. Mwachie mwenye mwajiliwa. Na jambo la tano, kuna madhara makubwa sana katika kuwasema watumishi wa Mungu vibaya, hata kama wana dosari au wana kasoro fulani fulani, kama ambavyo nimeelezea. Na jambo la sita, kama unahitaji kuwa salama na huduma, kama unahitaji kuwa salama na kudumu muda mrefu katika huduma yako na maisha yako mpaka mwisho, basi lazima uache kuwasema na kuwanenea vibaya baba zako au baba yako wa kiroho. If you want to go further, if you want to go far, kama unataka kwenda mbali, kama unataka maono yako yafike mbali kule mwisho, chunga mdomo, hasa kwa baba yako. Waefeso 6 mstari wa 2 na wa 3. Waefeso 6:2-3, maandiko yanasema waheshimu baba yako na mama yako.
Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya ngapi? Ya kwanza. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Hii ndiyo amri imebeba ahadi za kufanikiwa kwako, ahadi za kufa kwako iko kwa wazazi. Ukitukana wazazi unapata laana. Hawa tu wazazi wa mwili unapata laana. Hata kama wamekosea, hata kama ni mlevi, hata kama amefanya nini, usinyanyue kinywa chako kumtukana, kumsema vibaya, kumwaibisha, kufanya nini, kwa sababu ndani ya uzazi wake kumebebwa ahadi. Ahadi itakayokufanikisha maisha yako au ahadi itakayoharibu maisha yako. Na mstari wa pili maandiko yanasema upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Upate heri. Heri ni nini? Heri ni kibali. Heri ni upendeleo. Heri ni favor. Heri ni kitu ambacho ununui dukani. Unapewa kibali maalum, na maandiko yanasema upate kuishi siku nyingi katika dunia. Kwa hiyo unapokuwa na heri ambayo imetokana na mahusiano mazuri na wazazi, unaishi muda mrefu. Unapokuwa una mahusiano mazuri na baba yako wa kiroho, huduma yako inaishi muda mrefu. Unapokuwa na mahusiano mabaya na baba yako wa kiroho, huduma yako itakufa, kwa sababu haina heri. Utaombea watu, utafanya mikutano, utafanya matamasha, utafanya mbinu zote za kuhamasisha hamasisha kulikuza kanisa. No. Kuna kitu kimoja tu umepoteza, heri. Unaweza ukapata vyombo, unaweza ukapata jengo, unaweza ukapata nini, lakini heri hainunuliwi, haiuzwi, inachotwa kutoka katika hazina ya baba wa kiroho. Upate heri, huduma ipate heri, ikae miaka mingi, unahitaji mahusiano mazuri na baba yako wa kiroho. Na jambo la saba, mazuri au mabaya yake, mazuri au mabaya yake huyo baba yako wa kiroho si juu yako kuhukumu. Ni Mungu atamlipa kila mmoja kwa kadri ya matendo yake. Yawe ni mambo mazuri baba amefanya, yawe ni mambo mabaya baba amefanya, si juu yako kuhukumu. Mungu mwenyewe atafanya hiyo kazi. Mathayo sura ya 7 mstari wa kwanza. Mathayo 7:1. Biblia inasema msihukumu, msije mkahukumiwa ninyi. Usimhukumu babako. Najua umejeruhiwa, najua kakujeruhi. Chunga kinywa. Kinywa chako kama mtoto kisitoe sumu, kisitoe hukumu. Maonevu yako yabebe, yapeleke mbele za Mungu. Yeye ndiye mhukumu wa haki. Umeona kitu alichomfanyia huyu mtoto wa Zambia? Baba aliamua kunyamaza na kumwachia Mungu. Mungu ndiye anajua hukumu atakayoifanya. Na Mungu kwa nini aliamua kwamba huyu nitamsamehe lakini sitamwachia kuishi? Kwa sababu Mungu anajua future zetu. Mungu anajua maisha yetu ya mbele. Anajua huyu hata kama akitubu huyu, huenda jambo litakalokuja kigingi atakachokuja kujikwaa nacho baada ya msamaha huu kinaweza kikamfanya hata mbinguni asiingie tena. Kwa hiyo ni heri nimchukulie hapa hapa kwenye huu msamaha, atengeneze twende. Huenda labda akitengeneza alafu akaendelea kuishi, huenda kigingi kilichoko mbele yake hakitamfanya aingie mbinguni tena. Mungu akasema huyu mimi namuondoa sasa hivi. Katika kibinadamu labda tunahuzunika, tunalalamika, watoto, mjane, familia na nini, lakini Mungu anasema afadhali mje mkute mbinguni.
Kuliko baadaye mje msikie huyu mwenzenu alitanguliaga jehanamu. Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 37. Msihukumu nanyi hamtahukumiwa. Msilaumu nanyi hamtalaumiwa. Achilieni nanyi mtaachiliwa. Hii inaitwa boomerang principle. Chochote unachokipeleka mbele kitakurudia nyuma. Chochote unachokipeleka mbele kitakurudia nyuma. Ukihukumu wewe pia utahukumiwa. Sio na Mungu tu, na yule yule. Kama umemhukumu mtu, watakuhukumu watu kabla ya Mungu. Kama umemsema vibaya mtu, watakusema vibaya watu. Chochote unachokipeleka mbele kitakurudia. Maandiko hapa yamesema msihukumu, kwa sababu ukihukumu, be sure, uwe na uhakika wewe pia utahukumiwa. Anasema msilaani, kwa sababu ukilaani wewe pia utalaaniwa. Ukilaumu wewe pia utalaumiwa. Alafu mwisho, hiyo ndo naipenda, kwa sababu hii ya mwisho, statement ya mwisho ndio tatizo tulionalo wachungaji wengi tulioko mahali hapa na wengi wanaonisikiliza kule nje. Ya mwisho maandiko yanasema Luka 6:37, achilieni nanyi mtaachiliwa. Wachungaji wengi leo hapo wana shida ya hawajaachilia. Umejeruhiwa, umeumizwa na baba askofu, umeumizwa na aposto, umeumizwa na mtume na nabii ambaye umejitoa nguvu zako, muda wako, halafu dakika za mwisho unapigwa teke, unanyang'anywa kanisa, unanyang'anywa vyombo, unafanyiwa vitu vya dhihaka mpaka unasema jamani, Mungu, hebu angalia Mungu, kweli hii ni haki? Nimefanya kosa gani? Nimefanya kosa gani mpaka nimenyang'anywa kanisa? Nimefanya kosa gani mpaka nimefanywa hivi? Unasikia hali ya uchungu ndani mwako, na ile hali ya uchungu ndani yako inakwambia tafuta na wewe kitu cha kumfanyia, umuonyeshe action. Umetoka. Inawezekana hata umeanzisha kanisa, inawezekana hata uko mahali unaendelea na huduma, lakini hujaachilia. Hujamwachilia babako wa kiroho. Kila ukitembea you speak bad things about him. Hujamwachilia. Mtu akikwambia hebu niambie historia ya huduma yako. Hii huduma hii ashukuriwe tu Mungu. Lakini unamfahamu bishop fulani? Pale hamna kitu. Yaani yule sio mtumishi. Yule ana biashara zake tu. Wengine wanasema yule mchawi, yule nani? Mwachie Mungu. Uchawi wake mwachie nani? Amshughulikie yeye. Mwachilie, we mtoe. Usitembee na furushi la mtu. Furushi la mtu halitakuza huduma. Kila ukipiga magoti kuomba, furushi linatangulia mbele. Unaingia tatu kavu. Wengi tunafunga, lakini kumbe mfungo yenyewe ni trash, inakuwa ni takataka. Kwa sababu unafunga na kuomba, huku ndani umembeba baba askofu, umembeba mtu. Na ukiingia kwenye maombi unasikia unalia, unalia, unalia. Kumbe sio machozi ya maombi, ni machozi ya uchungu. Ukiwaona watu wanalia usitishike na machozi. Mimi wasitishiki na machozi kwamba jamani mtu amelia huyu kweli kazama kiroho. Machozi sio kipimo cha kuzama kiroho. Kwa sababu mtu anaweza akazama kiroho na hajatoa chozi hata moja. Na kuna mtu anaweza akapiga akatoa machozi, akitoka hapa pameloa pote mpaka mnampisha, unasema hey, jamani wao. Kuna watu kwa kweli wakiamua kujizamisha kwa Roho Mtakatifu wanajiachia, yani mzima mzima. Angalieni yule, kumbe alikuwa hajaomba hata neno moja, alikuwa analia machungu, anakumbuka maumivu, Analia, analia. Mhubiri mmoja alikuwa anahubiri siku moja. Alipokuwa anahubiri, katikati ya mahubiri alipokuwa anamalizia kuimba kale ka wimbo ka utulivu, mama mmoja akaanza kulia sana. Akalia sana. Mhubiri yule akasema, message ya leo naona kweli ilikuwa na upako. Baada ya ibada akamwita mama kumuuliza, mama, hebu niambie katika ile ujumbe nilivyokuwa nahubiri pale, maana naona kabla hata sijamaliza ujumbe ulianza kutoa machozi na kububujika. Nini kilikuwa kinaendelea ndani ya moyo wako? Mungu alikuwa anasema nini na wewe mpaka ukatoa machozi yote yale? Mama yule akasema, kwa kweli mchungaji, anaendelea kufuta machozi, ibada ya leo imenipeleka mbali sana. Kwa nini mama? Kwa sababu mimi zamani nilikuwa na mbuzi wangu, nilikuwa namfuga shambani, mimi nalima huku nimemfungia mahali, na yule mbuzi beberu mwenye mandevu marefu. Sasa ulivyokuwa unahubiri ukifanya fanya hivi na yale ndevu zako zilivyo ndefu yaani hizi ndevu zako zilivyo ndefu, unapohubiri unapofanya hivi, inamuona kabisa yule beberu yangu alivyokuwa anakula nyasi pale, waliniibia nikiwa nalima. Na kwa sababu ni beberu alikuwa analipenda, ndio alikuwa anatembea nalo mpaka shambani. Mhubiri anafikiri ujumbe wa leo una upako mpaka watu wanalia, mama amemwaga machozi, amebubujika mbele za Bwana. Kumbe mama amebubujika mbele za beberu. Anachowaza ni beberu. Mungu wangu, beberu langu sasa hivi jamani, ningekuwa nalo, si ningekuwa nimeliuza, si ningekuwa nimekuchinja Krismasi, jamani Krismasi inakuja, si ningekuwa na beberu langu, jamani ile beberu sasa ningemtolea Mungu. Wewe unahubiri unafikiri watu wanabubujika, kumbe ni beberu. Kwa machozi yasikusumbue. Machozi yasikusumbue. Na nilikuwa nazungumzia achilia. Achilia. Usiombe huku una kitu limejaa moyoni. Wachungaji wengi huduma hazipanuki kwa sababu ya ule mzigo unatulemea. Yohana 7 mstari 24. Yohana 7:24 anasema, basi msihukumu hukumu ya macho tu, bali ifanyeni hukumu iliyo ya haki. Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 5. Wakorintho wa kwanza 4:5. Basi ninyi msihukumu neno kabla ya wakati wake, hata ajapo Bwana ambaye atayamulikisha yaliyositirika ya giza na kuidhihirisha mashauri ya mioyo, ndipo kila mtu atakapoipata sifa yake kwa Mungu. Subiria wakati.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.